Nichukue fursa hii muhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufikia siku ya leo tukiwa salama, lakini vile vile kuweza kutukutanisha hapa kwenye tukio hili muhimu la kitaifa. Sambamba na hilo, nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote waliofika katika wilaya ya Ileje, ambapo maadhimisho haya kimkoa yanafanyika katika wilaya hii. Na mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo. Ninamwakilisha kwa ugeni rasmi kwa sababu yuko kwenye majukumu mengine ya kitaifa. Kwa hiyo kwa niaba yake pia ninawakaribisha wote mliopo hapa kwenye wilaya Ileje, kwa sababu mimi ndiye mkuu wa wilaya ya Ileje. Ndugu zangu wananchi, kuanzia tarehe 25 Novemba 2024 Tanzania iliungana na mataifa mengine duniani kufanya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo chimbuko lake ni tamko la Umoja wa Mataifa la mwaka 1990 kwamba kampeni hii itafanyika kuanzia tarehe 25 Novemba hadi Disemba 10 kila mwaka. Historia ya maadhimisho haya ni mauaji ya kinyama ya wanawake wa Mirabal huko nchini Dominica mwaka 1960. Na kauli mbiu inayoongoza kampeni hii ya mwaka 2024 ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza utu binafsi na jamii kwa ujumla kuchukua hatua madhubuti za kupinga, kukataa na kukemea ukatili wa kijinsia. Aidha, inatoa nafasi kwa kila mtu kujitathmini majukumu yake na kwa nafasi yake aliyonayo katika jamii. Nini kifanyike kusaidia jamii katika utekelezaji wake kupinga ukatili wa kijinsia, ikiwa ni kuchukua hatua madhubuti kupambana na ukatili wa kijinsia. Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema awali kuwa mkoa wetu wa Songwe umeendelea kujipanga vyema na kutoa elimu mbalimbali ndani ya siku 16 kupinga ukatili wa kijinsia. Na kama tunavyofahamu kuwa mkoa wetu ni moja ya mikoa yenye ukatili mwingi wa kijinsia, ikiwemo mimba za utotoni, na ndiyo inaongoza kwa kuwa na changamoto kubwa ya mimba kwa asilimia 45. Ni asilimia kubwa sana mimba za utotoni tunaongelea. Kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, mkoa umeendelea kutoa elimu ya ukatili na madhara yake kwa jamii kupitia wataalamu mbalimbali wakiwemo maafisa ustawi wa jamii, polisi dawati, wanasheria, maafisa maendeleo ya jamii, madaktari na wauguzi na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakikutana na kuwahudumia wahanga wakubwa katika huduma mbalimbali ambao ni wanawake na wanaume, wasichana na wavulana, vijana balehe na watoto juu ya kujilinda na ukatili na kutoa taarifa hizo kama ilivyotolewa kwenye risala ndani ya masaa 72 wa uwepo wa kiashiria au matendo ya ukatili miongoni mwao katika ngazi zote za halmashauri, kata, vijiji na vitongoji. Elimu hii pia imekuwa ikijumuisha wanaume hawajaachwa nyuma katika mkoa wetu, kwani ndio wadau wakubwa katika kuhakikisha mabadiliko chanya katika jamii. Hivyo elimu imekuwa ikitolewa kupitia katika shule za sekondari na msingi, mikutano ya hadhara, nyumba za ibada, midahalo, elimu kwa njia ya redio na mitandao ya kijamii kama matangazo ya YouTube na kadhalika, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mkoa wetu wa Songwe. Tunategemea baada ya wataalamu kupitia sehemu mbalimbali kwa kutumia midahalo, huduma tembezi, nyumba za ibada, redio na mitandao ya kijamii katika kufikisha ujumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia wenye umuhimu mkubwa.
Kwa sababu unalenga kuimarisha misingi endelevu ya elimu ya mabadiliko katika jamii na kuacha ukatili na kuondokana na madhara ambayo yanaweza kuzuilika na kuishi kwa amani na upendo. Na hili linawezekana kama kwa pamoja tutazidi kuungana na kupinga kwa pamoja ukatili wa kijinsia ili kuboresha huduma na kuendelea na mapambano ya ukatili dhidi ya jinsia zote. Hapo naomba niweke msisitizo. Sote kwa pamoja kama jamii, tukishirikiana kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake, kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji, lakini pia kwenye familia na kwenye jamii, tunaweza tukatokomeza kupinga ukatili wa kijinsia kwa nguvu zote, kwa sababu haya matendo ya ukatili wa kijinsia hayatoki hewani, yanatoka humu humu kwenye jamii zetu tunazoishi. Kwa mfano swala la ubakaji, na inaonekana kwamba mara nyingi wanaobaka wanabaka mtu ambaye wanamfahamu, wanabaka kwenye sehemu ambayo mazingira wanayajua. Siamini kwamba mtu anaweza akatoka tokako akabaka. Manake wanaobaka wanabaka watu ambao wanawafahamu, lakini mara nyingi wanaobakwa ni watoto wadogo. Nasikia pia wakubwa huwa wanabakwa, lakini unakuta kesi nyingi tunazipata zile za watoto wanaobakwa, na si kubakwa tu, na kulawitiwa. Sasa hebu tukae tutafakari, kwa sababu tumekusanyika hapa sisi viongozi na wananchi, sisi hapa ni watu wazima. Kwa nini tukusanyike hapa? Tunatafuta nini? Tunataka kuonyesha sura zetu? Hapana. Tumekusanyika kwa sababu hili jambo linagusa hisia, na kadri siku zinavyozidi kwenda bado hili jambo linaendelea. Sasa tunakutana, hebu tujikumbushe sote kwa pamoja, tuungane, tukatae hili, tulikatae hili, tupate nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba hili jambo tunalitokomeza. Hili jambo linauma, hili jambo linagusa hisia, lakini hili jambo la ukatili wa kijinsia linaharibu maisha ya watu, linaumiza sana. Naomba tujitafakari sote kwa pamoja. Kwanza haja kujitafakari wewe baba, wewe baba mtu mzima na midevu yako uliyokuwa nayo, una miaka 50, una miaka 40, una miaka 30 ama una miaka 60, unakwenda kuhamisha hisia zako za kingono kwa mtoto mdogo, mtoto wa shule wa darasa la 3. Mtoto ana miaka 7 au ana miaka 6, ana miaka 9, ana miaka 11. Mtoto wa kike unakwenda kumbaka, unamnajisi, ama mtoto wa kiume unakwenda kumlawiti. Nakwambia wewe baba, kwa sababu wewe baba ndiye unaifanya hicho kitendo kumfanyia aidha mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Yule ni mtoto. Hebu jaribu kwanza kujitafakari. Hebu jaribu kuvuta hisia pale unapoanza kuvua. Unapovua ile zipu yako, unapoiondoa, unakwenda kumfuata yule mtoto wa miaka 7. Hebu tafakari. Unalionaje hilo? Unajisikiaje? Huyo mtoto si mjukuu wako? Huyo mtoto si mwanao? Au mtoto wa mwenzako, mkubwa mwenzako? Hapana. Mtoto wa mwenzako ni mwanao. Mtunze, msaidie, mlee, usimuharibu. Unapofanya mapenzi na huyo mtoto mdogo, unamharibia maisha yake kwa 100%. Unamharibia maumbile yake, unamharibia hisia zake za akili, unamtesa kisaikolojia. Umeshamtoa kwenye reli ya kuwa binadamu wa kawaida. Kwa nini umfuate mtoto mdogo? Kuna Kufanya mapenzi na mtoto mdogo, huoni kwamba huo ni ukatili? Si unamkatili tu, kwani mtoto anasikia nini? Anasikia nini unapoamua kufanya mapenzi na mtoto mdogo? Wewe baba mtu mzima, unasikia raha gani? Kwa nini usiwafuate watu wazima wenzako? Kuna changamoto gani unaokumbana nao kuwafuata watu wazima wenzako? Na wapo majimama mazuri, mijishangingi, mishangazi, inajipodoa, inapendeza, ina mashepu ya maana, unamwogopa nini? Na yeye yuko tayari kwa chochote unachokitaka. Kitaka kutwa mara 3, kitaka kutwa mara 8, kazi kwako, yuko tayari. Kwa nini unamwacha unamfuata mtoto wakati ule ndo ana uwezo wa kukupa wewe raha? Kwa nini unamfuata mtoto mdogo unaenda kumharibia maisha yake? Kwa nini usimfuate jishangazi? Au ndio mdomo zege? Kwa sababu mtoto hawezi kuongea, lakini jishangazi inataka fedha. Lakini kwa sasa hivi naona majishangazi yenyewe huwa yanatoa fedha, yananunua hiyo biashara kidogo, alafu unamwachia virusi vya ukimwi, unamwachia magonjwa ya ngono, unamwachia madonda, michubuko, lakini unaweza ukamwachia hata na mimba kama mtoto alikuwa ameshaanza kuingia kwenye menstruation. Sasa mtoto tumesema hapa kuna mimba za utotoni za kutosha. Kwani hizo mimba za utotoni wanapewa na nani? So wanapewa na nyinyi kina baba au wanapewa na watoto wenzao? Baba unaenda kumpa mtoto mimba. Nataka mtambue hilo kuhusu mtoto wa kike. Mtoto wa kike hata kama amevunja ungo, si haimaanishi kwamba yeye ni mtu mzima. Na hilo hata wazazi sisi tulielewe. Kuna wengine wanaruhusu hata ndoa za utotoni, hata hizo mimba za utotoni zinazotokea kwa bahati mbaya. Kupata hedhi kwa mtoto 9, 10, 11. Sasa hebu niambie, mtoto wa 11 ana uwezo wa kubeba mimba akazaa salama? Hau hiyo kazi mnawapa madokta, mnawapa manesi, wanahangaika na watoto wadogo kuokoa maisha yao. Mtoto mdogo yeye anakuwa, anapata mimba, mtoto anakuwa. Yeye anataka ale akue, mtoto naye tumboni anataka ale akue. Hauoni kama unamletea changamoto ya mtoto mdogo wa kike? Mtoto ana miaka 3 anaweza kuzaa huyo? Au kwa sababu nyinyi wanaume hamjui mtoto anatokaje? Hamjui maumivu na machungu anayopata mwanamke wakati anajifungua? Sasa kachukua mwanamke ambaye tayari ameshakomaa, mwili wake una uwezo mkubwa wa kubeba mimba miezi 9 na akajifungua. Sasa unakwenda kumchukua mtoto mdogo ana miaka 13, 14, ana uwezo wa kujifungua huyo salama? Acheni. Acheni, lakini muone aibu. Nyinyi wanaume, kina baba, vijana, muone aibu ya kuwabaka watoto wa kike. Wanafunzi, muone aibu. Muone aibu kuwalawiti watoto wa kiume. Mnatuharibia kizazi. Mtoto wa kiume na yeye anatakiwa baadaye awe baba. Tunahitaji kizazi hiki baadaye kije kuwa viongozi. Wewe unakazana na kuharibu watoto wa watu, na wengine wanaharibu mpaka watoto wao. Acheni. Niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Songwe na Ileje kwa ujumla wake, tuhakikishe kwamba tunawalinda watoto wetu kuanzia kwenye ngazi ya familia. Nyumbani akija mgeni, amekuja mjomba, amekuja kaka yako, amekuja sijui babu rafiki yako, nyumba yako ina vyumba viwili, kimoja cha kwako, kimoja cha nani? Cha watoto. Unamchukua mgeni unamlaza kwenye chumba cha watoto. Usikubali. Mwambie huyo mgeni aliyekuja akimaliza kukusalimia, mwambie aende zake. Usimwonee aibu, usimshaonana. Kama nauli unayo mpe. Mwambie mimi nyumba yangu haitoshi, na kama imelazimika kulala, chukua watoto wako mama, lala nao mwenyewe. Mgeni wako mpe chumba, watoto wako lala nao mwenyewe kama imelazimika. Lakini mwisho wa siku mwambie bwana, tumeongea, tumezungumza, asante na kushukuru, nikutakie safari njema, nisalimie huko kina shangazi. Hawa ndio wanatuharibia watoto wetu. Tuna vijana tunawalea, tuna ndugu tunawalea, tunawachia watoto wetu, eti yuko na mjomba wake. Shetani pale anakuja anampitia huyo huyo mjomba, anamgeuza kuwa mke wake mtoto wako. Mlinde mtoto wako. Hakikisha Unajua mtoto wako anacheza wapi, anacheza na kina nani, anakwendaje shule, anarudije shule. Tuanzie hapo. Lakini na watoto wenyewe tuwaelimishe, tuwajengee uwezo wa kuyakataa haya, na watoe taarifa watakapoona kuna watu wanataka kuwafanyia vitendo vibaya. Na kama ikitokea bahati mbaya wamefanyiwa, basi watoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika, lakini vyombo vinavyotusaidia kutenda haki, tukianza na jeshi la polisi. Jeshi la polisi ambalo tunategemea kwa kiwango kikubwa sana katika kuhakikisha wanaanza kututolea haki kabla hawajafika mahakamani, ikiwemo kukusanya ushahidi. Yameongelewa mengi hapa kwenye taarifa hapa imetolewa, lakini salamu za chama tumezisikia, mwenye masikio amesikia. Kama hayo ni kweli tunayafanya sisi watumishi wa jeshi la polisi, kwamba tunachepusha ushahidi, tunachukua rushwa, tunawaachia wabakaji wanaranda mitaani wakiendelea kujisifia kwamba hamtuwezi, hatuwezi kufanya lolote, na kesho wanaendelea kuyafanya hayo. Mwache. Kama kweli mnayafanya haya, mwache, kwa sababu suluhisho ya mwisho wa kuhakikisha kwamba maumivu ya watoto hawa, maumivu ya wazazi hawa yanaondoka ni nyinyi wenye vyombo vya kutenda haki. Mtoto anapobakwa, anapolawitiwa, taharuki ni kubwa, kuanzia katika ngazi ya familia mpaka jamii. Maumivu ni makubwa, kuanzia kwa mtoto mwenyewe mpaka kwa wazazi wake mpaka kwa jamii. Sasa maumivu haya nani anayaondoa? Tunategemea vyombo vinavyotoa haki vihakikishe kwamba vinatoa haki kwa mujibu wa viapo vyao, ili kila mtu aweze kupata haki yake. Sambamba na hilo, na sisi tutoe ushirikiano mkubwa sana. Tutoe ushirikiano mkubwa kwa jeshi la polisi litusaidie kutenda haki, kwa sababu wakati mwingine taarifa zinapelekwa polisi, lakini baada ya hapo wazazi wanakaa vikao kule, wanasema basi limeisha, unajua haya mambo aibu na nini, wanaanza kwa wenyewe wanamtorosha huyo mbakaji. Kwa hiyo na sisi pia tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba ushahidi unakamilika na kuweza kumtia mhalifu hatiani ili haki iweze kutendeka. Matendo ya kupigana pigana, kukatana mapanga, kuna wanawake pia wanapiga wanaume, nimesikia, japo tunajua wanaume ndio wanapenda sana kuwapiga wanawake. Jamani, tuache, tujitafakari. Ni sisi wenyewe kuamua tu kubadilika. Tukibadilika hatuna muda wa kukusanyika na kuanza kuyazungumza haya mambo, kwa sababu kila mtu anajielewa. Kwa nini hutaki kubadilika? Kwa nini unakuwa na roho ya kinyama? Sisi ni binadamu bwana. Mambo ya kupigana pigana, kukatana mapanga, visasi, kuuana, zote hizo ni ukatili wa kijinsia. Tuache. Sisi mkoa wetu umebahatika, una fursa nyingi sana. Tuna mambo mengi sana ya kufanya kuliko kuwaza vitu kama hivyo. Nimepita pale, nilikuwa nakagua mabanda. Kuna yule binti wa kwanza anafanya shughuli zake pale, anauza maparachichi. Anasema niko busy nauza maparachichi, ananisaidia kutokuingia kwenye masuala mengine hayo ya kufanya ukatili wa kijinsia. Lakini huko kijana mwingine pale yule ambaye ananunua zile asali anauza. Na kuna vijana wengine wameshaanza kujitokeza pale. Na wakiendelea kujitokeza nipe taarifa, kwa sababu tuna fursa kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya ile mikopo ya vijana 10% kutoka kwenye mapato ya ndani, ambayo 4% ya vijana, 4% ya wanawake, 2% ya watu wenye ulemavu. Tunawataka vijana kama hao ambao wanakuwa na ndoto za kutafuta maendeleo, sio vijana ambao kutwa kucha wanawaza tu hamu zao wazipeleke wapi. Mwisho wa siku wanakwenda kuzipeleka kwa watoto ambao hawana hatia. Wale watoto ni malaika tu, wanajua nini? Na kwenda kuwafanyia vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo na hivyo vitendo vya kupigwa na vingine tutoe taarifa vile vile, lakini sisi jamii tuanze kulikemea hilo. Serikali yetu imewekeza nguvu kubwa katika miongozo, kanuni, sera na sheria mbalimbali kusaidia kuondokana na tatizo hili la ukatili wa kijinsia na janga la ukatili wa kijinsia mkubwa. Hivyo nisisitize, ni muhimu kushirikiana kwa pamoja kutokomeza hili janga. Tutoe ushirikiano wa kutosha hasa kwenye vyombo vyetu vya kutoa haki, lakini tusikubali kuyamaliza nyumbani. Wenyewe tuwe tayari katika kuhakikisha hili jambo kila mtu analibeba. Ndugu zangu wananchi, tunafahamu kuwa ukatili wa kijinsia ili uweze kuisha ni kazi yetu wote. Inahitaji ushirikiano mkubwa wa jamii, serikali yenyewe kupitia vyombo vyake, taasisi za dini na sekta binafsi. Ndio maana hapa pia tupo na mashirika mbalimbali, sote kwa pamoja tukiendelea kushirikiana. Lakini familia pamoja na jamii zinazotuzunguka ni chombo muhimu katika mchakato huu kutoa taarifa na ushirikiano na katika majukwaa ya haki. Lakini pia tunahitaji kushirikiana kama jamii katika kutoa msaada kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, kwani ni moja sababu pia adui mkubwa wa maendeleo na kudhoofisha afya na baada ya kujikuta kwenye janga la ukatili wa kijinsia. Bado watu wakipata matatizo haya ya ukatili wa kijinsia, tuna nafasi ya kuwapa huduma. Nimeona pale, kwanza niwapongeze watu ambao leo wameweza kuchangia damu. Hizo damu pia zinasaidia wakati mwingine kwa hao ambao wanakuwa wamefanyiwa hayo matukio, japo hatutaki kuona wanaongezeka au wanakuwepo au wanaofanyiwa ukatili, lakini sasa inapotokea hawana namna. Pale kuna banda la idara la afya, ina mambo mengi tu, ikiwemo swala hilo la utoaji damu, lakini pia kuna vidonge pale vya minyoo kwa watoto ambao huwa wanasumbuliwa sumbuliwa na minyoo. Takiwa mtoto wako ukague, umwangalie anakohoa kohoa, basi wakati mwingine wenyewe wamesema dalili huwa hazionekani mapema. Ukienda kule unamsemea mtoto wako ili aweze kupata hizo huduma. Ukikaa kimya mtoto wako hujui anaishije, jua kwamba pia huo na huo pia ni ukatili wa kijinsia. Aidha, ni lazima tuzingatie kwamba malezi ya kisasa yanahitaji mbinu za kisasa, huku tukizingatia tamaduni zetu na misingi ya kidini inayojenga maadili ya utu. Tunapaswa kuwa na mifumo ya kusaidiana na kuelimishana ili tuweze kumlea mtoto katika mazingira ya upendo, usalama na fursa za kujifunza na kukua. Ndugu zangu, sisi wananchi wa mkoa wa Songwe tuna mila na desturi zetu, tuna tamaduni zetu nzuri tu za kuwalea watoto kwenye misingi ya maadili. Lakini pia tuna taasisi hizi za ibada yakiwemo makanisa, pia ni sehemu kubwa sana ya kumlea mtoto kiroho, lakini pia hata wazazi kiroho. Kwa hiyo tuendelee kutumia vyombo vyetu hivi vya ibada, lakini pia kuwatumia viongozi wetu wa mila katika kuhakikisha kwamba hili janga tunalitokomeza, kwa sababu maadili yanaendelea kumomonyoka. Sasa turudi kwenye maadili yetu ya Kitanzania, maadili yetu ya mkoa wa Songwe, turudi huko, kwa sababu hizi tamaduni za kigeni pia kwa njia moja ama nyingine zinawaharibu watoto wetu. Hata mambo ya ushoga haya, mambo ya usagaji haya hayapo kwenye tamaduni zetu, lakini kwa wenzetu inaonekana ni kitu cha kawaida. Mtoto wa kike na mtoto wa kike, yani mwanamke na mwanamke wanaoana, wanaishi nyumba moja, eti mtu na mkewe. Sasa sijui mke anakuwa nani na mume pale anakuwa nani. Lakini pia unakuta mwanamume na mwanamume wanaoana, mwanamume ana midevu, mwanamume mwenzake ana midevu, eti mtu na mke wake. Sasa mimi sielewi pale kinachoendelea nini, yaani sielewi, napata shida. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kutunza mila na desturi tulizokuwa nazo na kukemea haya matendo ya ushoga, matendo ya usagaji. Bado tuendelee kuelimisha watoto wetu wasiingie huko, kwa sababu tutapoteza kizazi. Na sisi tumeambiwa tuje tuzaane, tujaze dunia. Sasa mtu hawezi kuzaana na mwanamke mwenzake, hawezi kuzaana na mwanamume mwenzake. Sasa sisi kama wazazi wetu wasingetuzaa kwa jinsia iliyokubalika, tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo tusikubali kizazi chetu kiishie hapo. Ndugu zangu, kwa kumalizia, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wataalamu wote wa mkoa wa Songwe waliohusika kuandaa siku hii ya maadhimisho, viongozi wa mkoa, viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje pamoja na mdau HJFMRI na wadau wote wanaotoa na kuendesha kazi katika mkoa Kwenye afua mbalimbali za kupinga ukatili wa kijinsia ambao mmekuwa mkizitekeleza katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini zaidi kwa kuandaa siku hii ya kipekee ambayo tumepata fursa ya kuweza kujadiliana, kukumbushana, lakini pia nadhani tutatoka na uelewa wa pamoja kwenda kupambana, lakini na hisia pia zimeweza kutolewa na tutakwenda kuzifanyia kazi. Naamini tutakuwa na familia zilizostaarabika zaidi na watendaji watakaotenda haki katika majukwaa yao na huduma tutakazotoa ili kuendeleza kupinga ukatili wa kijinsia na kuwa na jamii iliyo na upendo, iliyo na amani, iliyo na utulivu, iliyo na maendeleo endelevu. Kuwa na ushirikiano wa sisi kwa sisi, kila mtu kwa nafasi yake, kuendeleza mapambano na kusaidia utoaji haki na huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia na kupinga imani potofu, mila na desturi zisizofaa zinazopelekea kurudisha nyuma mapambano haya. Kwa sababu kuna wengine unakuta wanabaka na lawiti si kwa hamu, ila kwa sababu ya ushirikina. Wamepewa maelekezo na mganga wa kienyeji watakuwa matajiri. Mganga mwenyewe wa kienyeji yeye sio tajiri, lakini wewe unakwenda eti kupatia utajiri. Lakini kibaya zaidi unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu ndiye mtoa riziki kwa wote, wewe unaamini riziki inaenda kutolewa na mganga wa kienyeji. Mbaya zaidi inakwenda kutolewa na mpaka mbake bibi yako, kimbaka mzee wa miaka 70, 80, mambo yako yanakunyokea. Hivi mzee wa miaka 80 mwingine alishaacha hiyo biashara toka akiwa na miaka 60. Hivi unaenda kupata raha gani kama sio kwenda kupata laana? Mwingine anaambiwa aende akambake nani? Akambake mama yake, au akambake dada yake, au akambake mtoto wake, atakuwa tajiri. Yaani katika mazingira ya kawaida hata ukifikiria huo utajiri unakujaje? Uache kulima, uache kufuga, uache kufanya biashara, eti uwe tajiri tu hivi kwa kwenda kubaka? Tambua kwamba laana inakudondokea. Kila mshiriki atachukua jukumu la kuwa mfano bora katika jamii yake na kusaidia kupinga ukatili huo wa kijinsia na hizo mila potofu, na haki kutendeka na wahanga kuendelea kusaidiwa kwa faida ya maendeleo na kukuza maadili bora kwa vizazi vijavyo. Sambamba na hilo, niwapongeze wale watoto walioimba ushairi. Mule ndani wameongea vitu vingi sana, inawagusa wao wenyewe, lakini wamesema mtulinde. Wale watoto walikuwa wanasema kwa kiwango kikubwa mtulinde, kwa sababu wameona namna ambavyo wanapopata adha wao kama wao watoto yani watoto jamani, hebu wazeni kwamba watoto. Lakini pia niendelee kuwaomba tuendelee kutunza amani na usalama tuliokuwa nao, utulivu tuliokuwa nao, amani yetu ambayo iliasisiwa na viongozi wetu wa taifa hili, Baba hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Amani Abeid Karume, ambapo sasa tunu hii inaendelea kusimamiwa vikali na jemadari Mama Bingwa Jasiri, Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba amani na utulivu unaendelea kuimarika. Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza amani tulokuwa nayo. Na amani hii inaanzia kwa sisi wenyewe wananchi kutojihusisha kwenye vitendo vya uchochezi, kwenye vitendo vya uhalifu. Tuwe na taifa bora, taifa imara ambalo halina vurugu. Sasa hivi mpango uwe kutafuta fedha kwa njia ya halali na si kuingia kwenye mambo ambayo yanasababisha maumivu kwa watu wengine. Tuendelee kutunza amani, sisi hatuna mbadala. Nchi yetu ni Tanzania, kisiwa cha amani. Wanaopata matatizo wanakuja huku. Sasa sisi tutakapolikoroga hatujui tutakuwa mgeni wa nani. Hili mimi niendelee pia kulisisitiza. Na kwa hayo machache, nimeongea machache, niseme sasa kwamba nimefunga maadhimisho haya ya kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Songwe, ambapo kauli mbiu ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Songwe. Asanteni kwa kunisikiliza.